First of all, just to thank all of you for coming for this presser, because this is my first official presser I'm giving, and I've not gone for the mainstream media, but I've gone for the Gen Z media, because hii ndio inapeperusha kupeperusha. Saa hii hata hii ndio inashinda hata mainstream media, kwa sababu sasa nyinyi ndio mko na following kubwa sana. Now I have the following to say. First of all is to condemn whatever happened, and I have this one to say. And this is the reason why I'm saying this is because Peter Salasya should not be treated like as somebody who is a very useless person. I'm an equal person and who has a very big following in this country. Right now, I'm known across this country, and I can be treated like among the top 10 politicians who are very powerful in this country who can call shots. Peter Salasya is among them. And I want to say this in regard to what happened. And I want to remind the people, more so those goons of ODM who fought me, because I remember that day I went there to watch football. I didn't anticipate that there's going to be fights left, right. But I knew that football brings Kenyans together, and we were there. And they chased me, and when they chased me, I was surprised that they were beaten, because they chased a blessing and left behind maybe the bad omens behind. Anyway, let's continue now. Uhuru called Raila Kihi. Raila supporters or Luos did not beat him. Instead, it led to handshake. Number two, Raila called Uhuru mlevi wa bangi. Uhuru supporters or Kikuyu people did not beat Raila. Instead, it led to my brother. Ruto called Raila mganga, mchawi, vitendawili. Raila supporters and Luos did not beat Ruto. Instead, it led to bread-based government. Raila called Ruto mwizi, muuaji, land grabber, most corrupt person in Africa, but Ruto supporters did not beat Raila. Instead, we have my senior brother. Raila is a statesman and can only lead all Africa as AUC chairman. Salasya just called Raila conman and lying to Luhya Nation for his stomach on TikTok, and is being hunted down like a rat and beaten by Raila supporters when going to watch an international match between Kenya versus another African nation, Gabon. Raila said many things to Kibaki. We know how it ended. Gachagua said many bad things to Uhuru, and we all know now that what is happening in the backyard. Ruto said many things to Uhuru, including lazy, dynasty, etc., Cerelac, and we know how they ended after Hague. Why did this beating start way back so that we know that the norm? So the one for PK Salasya has become the most gross to Luos and Raila supporters to warrant beating and embarrassing ourselves in front of visitors. Raila supporters and goons beating Salasya because Salasya has said Raila time is over and he has been cheating Luhya people for his stomach, is being equal to the young men and women abducted when they put people in coffins. Were it that Raila could have been president of Kenya, he could do worse than abduction. Political intolerance must stop. Thank you.
Now Mhesh, niko na swali. I would like to know how it started pale Nyayo. Kuliendaje? Juu kuna watu ambao wanasema ni wewe ulianzisha vita, sijui ulianza kutusiana. Now let's hear from you because you are there, you know what happened.
First mimi nilienda that day, mimi nilikuwa peke yangu. I was just along with my friend, just a small guy called Jemo, rafiki yangu sana, with my driver. So tukaenda pale, sisi tukaingia. Wakati kuingia pale sikuwa na chochote, nilikuwa nimevaa sports, so I didn't carry anything. So wakati nilikuja, watu walianza tu kuniwarn kwa entrance, na watu walikuwa wanaoniona walikuwa pia walikuwa wamejipanga, na wale walikuwa na zile jackets zimeitwa FKF, wameandika FKF stewards, na it is like hao ndio walikuwa wameifanya ni kama ni at stewards ni wale watu wa kupatiana direction, but ila hali wao ndio watu ambao walikuwa wamejiweka ndio wani direct kunipeleka kwenye goons walikuwa. Sasa hao jamaa wananipeleka, alafu something so funny, wale ambao nilianza nao ndio wale ambao walinifikisha huko, ndio walinitoa mbio na wakanipiga, na wengine sasa wakajoin pale, so it was a planned thing.
Now, maybe two questions from me. Number one, how bad was it? And number two, kuna videos of course umekuwa ukipost kwenye Instagram and a lot of people wamekuwa wakisema, "Oh, umelipa watu." Maybe you can also address that.
Salasya, watu wanapenda mimi Kenya yote. Na unajua kitu ambayo imeelicit kama Luhya people is because people who attacked me, they were the same, yani walikuwa wanaongea the same accent. Accent moja wakijua accent, kuna accent ya Wakikuyu, kuna accent ya Waluhya, kuna accent ya Wajaluo. Sasa ndio watu wangu wakasema hapana, mbona mnataka kutupigia, mnataka kutuulia mtoto wetu? Sasa ndio unaona kila mtu anatoa pale, hata sasa wengine pia wamejoin. Sasa huwezi lipa zaidi ya watu milioni 1 ambao wamekuwa wakitoa clips, wakitoa wakikashifu haya maneno. Ni umeona hawa ni my young people. Ah, unaona hawa ni my young people ambao walikuwa wanaongea, kwa sababu sasa saa hii sisi tulikuwa tunataka kwenda kwa kuleta mabadiliko katika nchi yetu ya Kenya. How comes ati ya kwamba sasa wengine wameona sasa wako kwa serikali, sasa wanapiga watu kama sisi wenye tunaambiana ukweli. Na unajua mimi najiuliza, nimeuliza wale watu wa goons ODM ama wale watu wenye wanaona ya kwamba niliongea vibaya na insult. Kuinsult mtu ni nini? Niliongea tu wakati alisema tumerudi, tumerudi, nikasema tumerudi kufanya nini? Umerudi kufanya nini? Kama umeenda Yesu na wala alikwambia uliuliza nani? Sasa niulize, hiyo ni matusi. Nikasema.